Yes, Jonte 45 hapa, kijana ya Gachagua. Acha leo nikaweze kuzungumzia vipindi na sarakasi ambazo zimeweza kufanyika pale Tanzania. Leo mnapojua Tanzania kuna uchaguzi pale Tanzania, lakini kwa maneno mengine mimi nikaweze kusema uchaguzi huo, hizo ni vipindi ama maigizo. Hiyo ni maigizo Tanzania inafanya kwa sababu huyu mama amekalia kiti ya mkufi anaitwa Samia Suluhu. Hata hajakuwa Suluhu, ni shida, ni Samia shida. Wewe Samia, una adabu wewe. Umefungia kila mtu, umefungia kila kiongozi, umefungia wale wanakupinga wote, umeweza kuwafungia ndani ya korokoroni. Ni ile hali unajiita kwamba kuna uchaguzi inaendelea Tanzania. Hakuna uchaguzi inaendelea Tanzania, hiyo ni vipindi na sarakasi na mbwembwe. So wewe Samia Suluhu, tafadhali, you are a bad, wewe ni mfano mwingine mbaya sana, na hata ufai kuwa wewe president Africa. Kwa hii era, kwa hii enzi ya vijana wala wachipukizi, hata leo nimeona kuna maandamano inaendelea huko Tanzania. Mimi nataka kuambia vijana wa Tanzania mkaweze kujitokeza kwa wingi, muandamane, mpiganie haki yenu, mpiganie right yenu, manake uongozi unatoka. Hata kama Samia Suluhu ni mzuri kwa pande zingine za Tanzania, pia kuna watu wanampinga. Hao wanampingwa wanafaa wapewe chance yao, time yao, wakaweze kujieleza, wananchi wapewe options za kuchagua mle mzuri wakabaki na mbaya. Si ati Samia wewe ndio mzuri, wewe ndio mbaya ama nini. Nini hiyo hicho unahofia ambacho wewe utake watu wakaenda wakachague? Chaguo, uchaguzi inamaanisha kuna kitu unachagua katikati yao. Kwa sasa wewe umejiweka wewe ndio uko kwa ballot, hakuna mtu mwingine ako kwa ballot. Wewe Samia Suluhu, tafadhali, hii tabia yako na hii tabia yako ya udikteta hii ushafunzwa na Museveni. Nataka kukwambia namna hii. Kama Watanzania watashinda maandamano yao mzuri, tutaingia Tanzania na tufanye maandamano huko, tusupport watu wa Tanzania. So naambia vijana wa Tanzania, mjitokeze nyinyi wote muandamane, manake ni right yenu na ni haki yenu. Na Mungu pia yeye anachukia mtu ambaye anafinyilia mtu, na pia Mungu pia anachukia yule ambaye anafinyiliwa. So tafadhali mjitokeze, mjiteteze na make sure kwamba Tanzania is free, Tanzania iko huru, na mkaweze kusimama na haki yenu. Na nimeona pale pia Tundu Lissu kajitokeze, usikubali kitu yote, bado kuna mapambano, ka soldier on, na tuendelee hivyo hivyo. Na sisi kama Wakenya, mimi kama Jonte tutasimama na nyinyi, tunawasupport it fully, na muendelee hivyo hivyo. Na hata hiyo maandamano mnafanya mkaifanye kabisa, msihata pumzike, mweke leo kila siku Tanzania kukakuwe maandamano. Na hiyo ndio nasema kama mimi kama Jonte.
Kama wewe Jonte, unaona hivyo Samia Suluhu anafanya kama anataka kuleta udikteta, sababu sasa tunaona ameleta ndi ingine ya kuwa sasa unafungia wenye unashindana na wao, unamfungulia mashtaka ili mkifika pale kupiga kura inakuwa sasa yeye ndio peke yake pale ana wa kushindana. Unaona kama anataka kuleta nini nyingine kwa Afrika.
Sasa najua Samia Suluhu amekuwa mwanafunzi wa haraka sana wa Museveni, na vile Museveni amekuwa akifungia opposition leaders. Museveni alikuwa anafungia Besigye, anafungia mtu yote anampinga, anashika kina Bobi Wine. Sasa Museveni wakati yeye amefunza mtoto wake, ameona mtoto wake amefaulu. Katika Uganda kumepoa. Museveni hajashika mtu mara hii, lakini Samia Suluhu ni mwanafunzi amesoma kutoka kwa Museveni. Naona yeye sasa amefuzu kukuwa dikteta. Sasa Samia Suluhu, wewe ni dikteta, wewe sasa umekuwa baradhuli, wewe ni mwanamke mwingine mjinga sana juu. Manake wewe utafungiaje opposition leaders? Sasa ndio yani wewe uko kwa ballot peke yako. Hiyo tabia hizo hatutaipenda na tutaifurahia na tuiungi mkono kabisa. Samia Suluhu, hiyo tabia umeanza kueneza Afrika, sisi hatuikubali. Ruhusu mtu yote ako na idea kinzani akaweze kukinzana na wewe ama kupingana na wewe, na kupingana na wewe ni kupingana kwa ballots. Hiyo ndio kitu suluhisho yenye inafaa wewe ukaiweze kuiweka, lakini hili tabia umefanya, tumefungia wale watu wote wanakupinga, umewafungia, umeweka korokoroni, umewafungulia mashtaka, hilo jambo halifai, na sisi kama Wakenya hatuwezi ruhusu.
Kama wewe Jonte 45 ni Mwanaafrika, Wanaharakati wenyewe wanaotetea haki za kibinadamu Afrika na pia Kenya wameweza kujitokeza na wakasema watapinga hiyo uchaguzi ya Tanzania sababu Samia Suluhu afuatilii zile haki za binadamu na za kupiga kura. Wewe kama Jonte45 una support hiyo idea ya wanaharakati wa kutetea haki?
So sisi, mimi kama Jonte45, mimi na support wa activism, na support hao wanaharakati wakaweze kujiunga wote na wakaweze kupetition hiyo uchaguzi huyo wa Samia Suluhu. Kwanza si uchaguzi, hiyo ni maigizo, hiyo ni mchezo fulani, vipindi ya sinema, hiyo ndio inaendelea Tanzania, hakuna uchaguzi hapo. So mie naunga mkono watu wakaweze kujipanga na wakaende kotini na wakapinge huyo uchaguzi wa Samia Suluhu. Kitu ya pili, naomba uongozi wa Afrika pale inaitwa Horn of Africa wakaweze Addis Ababa wakaweze kuungana na huyo chairman mwenye amechaguliwa upya huyo wa AU akaweze pia kutoa usemi wake juu ya hiyo uchaguzi, akaweze kuban Samia Suluhu katika huo muungano wa Afrika kama uchaguzi ulio haki na uhuru hujafanyika. So naomba wanaharakati waweze kuungana na wakaweze kupetition Samia Suluhu. Nawe kwanza Donald.